Yes, bana, tunajua klabu ya soka ya Simba kupitia bodi ya wakurugenzi walizindua ule mchakato wa mashabiki na wanachama kuweza kuchangia ujenzi wa uwanja mpya wa klabu ya soka ya Simba ambao utajengwa huko Bunju jijini Dar es Salaam. Katika kampeni hiyo Simba walizindua platforms mbalimbali za kuweza kulipia na kuwafanya mashabiki waweze kuchangia. Zilikuwa namba za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini pia kuna namba za NMB Bank. Kupitia kwa wakala wa benki unaweza ukafanya muamala huo. Na tulimsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Salim Abdallah Try Again akizungumzia kuhusiana na idadi jinsi ambayo mashabiki wamekuwa wakijitokeza, lakini kuna reflection ya namba hizo ambazo amezizungumza mwenyekiti wa bodi Abdallah Salim Try Again, na pengine tuweze kumsikiliza kwa uchache sana. Kama hujapata fursa ya kumsikia, najua taarifa hii wameiupload katika page za Simba, pengine utakuwa tayari umeshakutana nayo kuhusiana na mwenyekiti kile ambacho amezungumza, lakini kama hupata fursa ya kumsikiliza mwenyekiti, hebu msikilize, alafu kisha nije kukueleza hichi ambacho nataka kukueleza, numbers na jinsi gani ambavyo Vodacom wameweza kupata effect ya wingi wa mashabiki wa Simba katika kutuma miamala.
Tumezindua mpaka sasa hivi, mwitikio sio mbaya, mwitikio ni mzuri kwa kweli. Imetushock, imetushangaza jinsi watu wanachama na wapenzi wanapotaka kutimiza jambo lao. Imeonyesha kwamba kuna morali kubwa ya kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kwa hivyo nitoe shukrani tena za dhati kwa wanachama na wapenzi na Watanzania kwa jumla kwa ambao wametuchangia. Lakini hivi karibuni pia tutakuja na utaratibu bora zaidi kwa wale ambao wako nje wanataka kuchangia, na wale ambao watachangia kiwango fulani zaidi, tunatengeneza utaratibu wa kuwatambua kwa maana ya kuwatambua rasmi, kuwa recognize. Tuendelee kuchangia, tuendelee kusupport, tuendelee kuhimizana, na hivi karibuni nadhani sisi kama bodi tutatangaza kamati maalum ambayo itasimamia mchakato huu mpaka kufikia mwisho ili uweze kufanikiwa. Kamati itakapotengenezwa ndio itakuja na mpango mkakati kuonyesha design kwa maana ya michoro, budget na kila kitu. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba watu waendelee kuchanga ili tuendelee kutimiza azma yetu hiyo.
Watu waendelee kuchanga ili tuendelee kutimiza azma yetu hiyo. Kauli ya Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini mapema asubuhi ya leo nimekutana na baadhi ya message za wadau katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp wakielezea changamoto hii ambayo unaweza kuiona hapo, na ni ujumbe ambao unatoka Vodacom M-Pesa wakijaribu kutuma pesa kwenda kwenye namba ile ambayo Simba waliweza kuitangaza kama ndio namba rasmi ya kuweza kuchangia, na meseji hiyo inasomeka: samahani, M-Pesa haiwezi kuidhinisha muamala huu kwa kuwa muamala huu utazidisha kiasi cha juu cha salio la mpokeaji kinachoruhusiwa. Kwa hivyo hii inaonyesha kitu gani? Kwanza kuna mwitikio mkubwa sana, yani paka kimefikia kima cha juu cha kuweza kuidhinishwa kwa malipo kwenye namba ile ambayo Simba wameweza kuitoa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wengi wameitikia wito na ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho tayari kimeshachangwa, na pengine Simba baadaye watakuja kuweka hadharani kwamba wamechangiwa shilingi ngapi, lakini paka inafikia hatua M-Pesa hawawezi kuidhinisha kwa sababu kiwango cha juu cha malipo kimeshafikiwa. Inaonyesha kwamba mwitikio ni mkubwa sana kwa upande wa mashabiki, lakini kama ulivyomsikia hapo mwenyekiti kwamba bado namba nyingine, nafikiri hata hili tatizo pengine watalifanyia kazi na wata upload pengine namba nyingine kwa ajili ya kuchangia, au wataweza kutoa utaratibu wa aina nyingine kwa ajili ya mashabiki ambao wanatumia Vodacom kuendelea kuchangia timu yao, lakini pia kupitia akaunti nyingine ama namba nyingine za mitandao mingine kama Tigo, Airtel Money, kama jinsi ambavyo walikuwa wamezi upload, basi unaweza ukaendelea kuchangia kupitia platform hizo, lakini pia kupitia NMB Bank na namba ambayo waliweza kuiweka, unaweza kuendelea kuchangia kupitia NMB Bank kuweza kuhakikisha azma hii ya klabu ya soka ya Simba inaweza kutimia. Lakini pia kuna taratibu za watu wa nje ya nchi kama alivyosema mwenyekiti, na pia wale ambao wataweza kupewa kutambuliwa rasmi kwamba walichangia, pengine Inaweza ikawekwa kiasi, pengine mtu akichangia kuanzia milioni 1 ataweza kupewa certificate au ataweza kupewa cheti cha utambulisho kwamba huyu ni mmoja kati ya watu waliochangia kiasi cha milioni 1 katika ujenzi wa uwanja wa Bunju jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja kati ya motivations ambazo mashabiki wa Simba wanatakiwa kuziendea na kuweza kuhakikisha jambo hili la ujenzi linaweza kukamilika. Kwa hiyo sio kitu cha kubeza na ni moja kati ya vitu ambavyo Simba yenyewe wanajivunia, kama walivyomsikia mwenyekiti akizungumza, wanajivunia kuhusiana na ujenzi huu, wanajivunia jinsi gani ambavyo mashabiki wamekuwa na morali ya hali ya juu. Na kama wewe pia ni shabiki wa Simba, usikae tu kupiga zogo mtaani na kujua kwamba wengine watachangia, hapana, bali wewe ni miongoni mwa hawa ambao wanatajwa kwamba wana morali ya juu. Kwa hiyo kama morali yako wewe iko chini, fanya kuibusti na uweze kuichangia klabu yako katika harakati hii. Utajisikiaje ikiwa siku moja Simba Day inafanyika kule Bunju jijini Dar es Salaam, ikiwa ni 100% mapato yanaenda katika klabu ya soka ya Simba? Lakini pia utajisikiaje wachezaji wanatambulishwa katika uwanja wa nyumbani wa klabu ya soka ya Simba? Utajisikiaje mechi za Champions League ama CAF Confederation Cup zikichezwa katika uwanja wa nyumbani wa klabu ya soka ya Simba ambao utakuwa ni uwanja ambao umetawaliwa na viti vya rangi nyeupe na nyekundu? How about that? Lakini pia utajisikiaje mechi ya watani wa jadi inapigwa, mechi ya nyumbani ikipigwa kule Bunju na ni katika uwanja wa klabu ya soka ya Simba ukiwa na viti vyeupe na nyekundu pekee ambavyo vimetawala katika uwanja huo? Ni moja kati ya vitu ambavyo ni history, kwa sababu tangu klabu iundwe ina zaidi ya miaka 86 sasa haijaweza kumiliki hicho kitu. Kwa hiyo ni history kwa vizazi na vizazi ambavyo vinakuja kwamba kulikuwa na kizazi ambacho mwaka 2022 kitaingia kwenye records kwamba hichi ndicho kizazi ambacho kiliweza kufanya mapinduzi makubwa na kujenga uwanja wa mechi, uwanja ambao utakuwa ndo uwanja wa nyumbani, hata kama baadaye utakuja kufanyiwa renovation na kutanuliwa na kuongezwa size na kufanyiwa modification nyingine, lakini bado itabakia kuwa historia. Hata kwenye vilabu vingine barani Ulaya tunaona Real Madrid waliweza kufanya renovation ya uwanja wao, Barcelona tumeona wametangaza kwamba watafanya renovation ya uwanja wao, lakini mwisho wa siku wale waliojenga bado watabakia kwenye historia kwa sababu wao ndo walikuwa wa kwanza kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kama wewe ni shabiki wa Simba bado hujafanya mchango, hebu jaribu kuhamasika na jambo hili alafu kisha uweze kuchangia mchakato huo wa kujenga uwanja. Hebu nipe comment yako, wewe unazungumziaje Simba Sports Club mchango huu kuweza kufikia kiwango kikubwa kabisa kupitia mtandao wa M-Pesa? Unahisi namba ya wanasimba waliohamasika imefikia kiasi gani?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.